God is good all the times. Yes. Mungu yuko mahali hapa. Tumekuwa na somo zuri sana la kuketishwa. Bwana Yesu asifiwe. La kupewa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili somo Mungu anataka ukajifunze kitu kipya kabisa. Kuna jambo anataka maisha yako yakakiadapti cha kiroho ambacho ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mamlaka unazikamata peke yako, kuna mamlaka unazishika ukiwa na wenzako, na kuna mamlaka unazikamata ukiwa tu unajua kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo kwa kadiri ya unavyojua kuhusu kitu fulani, unakamata mamlaka ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho Mungu anachotaka kukupa leo, mamlaka. Leo utajifunza kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mamlaka ya kuketishwa kuna mamlaka ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo unajifunza juu ya umoja, unity, oneness. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mamlaka inafanya vipi kazi? Inafanya kazi kwa wewe kushirikisha mwenye mamlaka mwenzako, ama mwenzako ambaye mna share same faith ama same knowledge. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Civilization ama ustaarabu haumuondoi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ustaarabu haumuondoi Mungu, ila kupuuzia ndo kunamuondoa Mungu. Unapopuuzia mambo, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaweza kukaa na wewe leo akawa amekujaa kweli kweli Roho Mtakatifu, lakini unavyoendelea kutembea kwenye ignorance, civilization does not rebuke God, ignorance does. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotembea katika ustaarabu, ustaarabu ukiwa mwingi haimaanishi kwamba Mungu ataachana na huyo mtu kwa sababu civilization imezidi. Mungu anafika hatua anayaacha maisha ya mtu kwa sababu ya ignorance, vitu unavyovipuuzia. Na kuna namna nyingi sana za kuwa kitu kimoja na Mungu ambazo zinakuweza zikakufanya ukawa mmoja na Mungu, lakini kikubwa kuliko chote ni obedience, utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyozidi kutii unazidi kuwa one with God. Ndio maana wanasema baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu kinachofuata ni kuyield, yielding to the Holy Spirit, kutembea naye kana kwamba wewe hauna mawazo yako, unamwachia yeye awaze. Ni kwa nini wengi tumeshindwa kuona wazo la Roho Mtakatifu ndani yetu? Ni kwa sababu tumejitahidi sana kuwaza kama tunavyowaza. Tumejitahidi sana kuenenda kama ambavyo inaonekana, na ukienenda kwa jicho la nje hauwezi ukalipa jicho la ndani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kanisa linanielewa ama mpaka hao jamaa wanyamaze? Mnanisikia wote? Bwana Yesu asifiwe. There are many ways to be one with God, but obedience is the best. Kuna namna nyingi sana za kuwa kitu kimoja na Mungu. Watakatifu, unaweza ukawa umeokoka, lakini wewe na Mungu sio wamoja kwa sababu haumtii. Baraka ama kuinuliwa kwa mtu yoyote kupo mwisho wa utii wake. Nguvu za Mungu zinaambatana na mtu anayetii. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaongezeka kidogo kidogo ndani yako kwa jinsi unavyomtii. Ukifuatilia Biblia utakuja kugundua mitume Yesu na kina Danieli walikuwa na ratiba zao za maombi. Sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume inasemaje? Inasema saa 9 ya mchana, saa ya kusali, mitume walikuwa wanaenda hekaluni, wakakutana na mtu mlangoni. Walipokutana naye wakamwambia tutazame sisi, wakamponya. Maana yake mitume walikuwa na taratibu ya kusali. Ule utii wa lisaa lako la kusali, ule utii wa lisaa lako la ibada, ule utii wa lisaa lako la kusoma neno ndio unaosababisha uanze kutoka pale ulipo ulifanane neno, umfanane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yesu naye wakati anaanza huduma, Biblia inasema akaenda hekaluni kama ilivyo kawaida yake. Maana yake toka mwaka mmoja mpaka kuanzia miaka 12 tulivyomsoma mpaka miaka 30 pale alikuwa na kawaida ya kwenda hekaluni. Lakini siku ile alienda kwa namna ya tofauti, alikwenda kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na kawaida fulani hautajua majira yakifika. God is good.
Yesu tokea miaka 12 mpaka 30, Biblia inasema ilikuwa ni kipindi cha ukimya, lakini katika kipindi cha ukimya alikuwa na tabia fulani amejiwekea, na zile tabia alizojiwekea ndizo ambazo zilimjulisha kwamba majira yako ya kujitambulisha yamefika. Wengi sana wanasubiri majira nje ya ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya kalenda za Mungu hakuna kujua utimilifu wa majira. Ukiwa na ratiba yako kwamba ibada ya Jumatano sikosi, Ijumaa sikosi, maombi hata ingekuwaje saa 5 usiku sikosi, yaani saa 5 mpaka saa 6 kamili lazima niwe hewani. Labda una jina lako unatumia, unasema saa 5 mpaka saa 6 lazima niwe juu, lazima niwe katika ulimwengu wa roho, nasema na Mungu wangu. Hayo hayo masaa mtakatifu ndio masaa ya utimilifu. Hayo hayo ndio masaa ambayo Mungu anakutembelea. Mtakatifu, kama hauna ratiba, sahau kujua ratiba za mbinguni. Lazima Mungu akute ratiba duniani ndio aivunje, aingize ratiba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mariamu anapata mimba ya Yesu, alikuwa karibia na kuolewa. Sijui umeelewa? Alikuwa karibia na kuolewa. Na kipindi hicho Wayahudi wana namna yao. Mwanamke ambaye anakaribia kuolewa, aliyechumbiwa, havai pete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa kataji keupe kichwani, ndio engagement. Na kijana anayekaribia kuoa, Bwana Yesu apewe sifa. Huku sasa hizi kijana mmoja anaweza kuengage watu hata wawili, kwa sababu kijana havai pete. Mabinti ndo anavalisha pete, anaweza kuvalisha pete. Bahati nzuri labda mtajuana kwenye social media. Bwana Yesu asifiwe. Mtajuliana huko, lakini Waebrania sio hivyo. Ukimchumbia mdada unamvalisha taji nyeupe, kataji kembamba keupe. Ndio maana Yesu alimdhihaki wakamvalisha taji la miba. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa dhihaka, wakamvalisha na vazi la zambarau, kwamba we sasa ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Yusufu naye alikuwa amevaa kataji keupe, na usifikiri alikuwa peke yake anatokea kabila la Daudi. Amina. Kwenye uzao wa Daudi vijana wa kiume walikuwepo wengi, lakini Mungu alisubiri majira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna oneness Mungu anaisubiri, msipo make together, msipoifanya pamoja, uwezo ukamwona Mungu anakutokea. God is good all the times. Hii injili inaeleweka watu wa Mungu. Wakati amevaa kale kataji, wakati amechumbiwa, pale pale Roho Mtakatifu akashuka kama ujauzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji atokee mwingine ili yule mtu apate ujauzito, kwa sababu mwembe haupewi ujauzito mpaka kuzaa, si ndivyo? Unazaa tu wenyewe, ukishafika muda wa kuzaa unazaa matunda, na tunasema mwembe umezaa na tunaamini na tunakula, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo alishukiwa pale wakati muda ukiwa tayari. Watakatifu, kuna watu hawana ratiba na Mungu ananiambia muda wao ni tayari. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, hii injili inaeleweka? Nasema Yesu alikuwa na kawaida ya kuomba. Danieli aliomba mara tatu kwa siku, na Danieli aliomba kutokana na agano la Suleiman. Suleiman alisema mtu yoyote wa Israeli akitawanyika dunia nzima, atakapoomba ameelekea ili hekalu, Mungu msikie. Kama sisi pia tukikukufuru, kwa sababu wanajua kawaida yao, wanatuliaga, wanacharuka. Akaambia na sisi pia tukikukufuru ukatutawanya mataifa yote, tunaomba tukiwa huko mataifani, tukikuomba tukielekea ili hekalu tusikie. Siku anayotoa sadaka ya ng'ombe wengi sana na kondoo wengi, aliongea hayo maneno. Kwa hiyo Danieli alipokuwa Babeli anatawala, alikuwa analijua hilo agano. Wakati anaomba alikuwa amelielekea lile hekalu Yerusalemu, upande lile hekalu lilipo. Akawa anamwambia Mungu, tusikie siku tutakapokuwa tumekukosea. Akawa anaomba 3 times a day, ikazaa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa na wana uwezo wa kuomba lisali moja mpaka mawili, ama wana uwezo mzuri tu wa kuomba, lakini maombi yao yapogo. Bwana Yesu asifiwe. Yapogo yani nguvu ikija saa 1 mpaka saa 2 wanaomba, ikija saa 3 mpaka saa 5 wanaomba, of which is okay. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kesho ikikosekana hawaombi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kesho kutwa ikiwepo wanaomba. Sasa nachotaka nikwambie mtakatifu, wengi wanao excel wana masaa yao, wana muda wao, wana muda fulani sahihi ambao wanajua haya masaa ni masaa yangu ambayo hata nisipokuwa mbele zako na kuruhusu kunitia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona hiyo hali? Uko katikati labda ya kuchati ama nini, lakini unajua ndani yangu hapa nahimizwa kuomba. Sijui hii lugha, lakini najua hii lugha ni naambiwa niombe. Yani I feel like to pray. Sasa naambia Mungu with all due respect, nitaomba baada ya lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
Kuna oneness Mungu anataka itengeneze ndani yako. Hiyo oneness inataka obedience. Namna kuu kuliko zote za kuwa mmoja na Mungu ni obedience. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tuko tayari kutii kwamba saa 9 mpaka saa 10 sikosi, hata nikiwa kwenye gari, hata nikiwa popote nitainama, hata kwenye gari, hata kama nimeshika bomba, lakini nitakaa nitaomba, kwa sababu your heart is the prayer room. Moyo wako ndio chumba cha maombi. Kwa hiyo nitaomba ili lisaa, sipokei simu, sijibu message. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufa. Unasema hili lisaa nitaomba. Na kwa nini umechagua lisaa ambalo una uhakika nalo? Kwa sababu unaga uhakika hata kama utaombaga. Kwa hiyo umesema mimi nguvu zangu ziko saa 7 mpaka saa 8, lakini saa 7 mpaka saa 8 zote zinakukuta kwenye daladala. Bwana Yesu asifiwe. Tumia masaa yako vizuri, na nataka nikwambie ndio masaa ambayo Mungu anaongea na watu. Ndio masaa ambayo Mungu anashusha vitu. Kulikuwa na mabikira wengi sana katika Yerusalemu hicho kipindi, lakini Mungu akasema anamtaka huyu Mariamu because she's ready. Bwana Yesu asifiwe. Ameshaandaliwa na kuna vitu anajua, na ndio maana Biblia inasema maneno yote magumu yalikuwa yakimshinda hayatupi, anayaweka moyoni. Anamwambia basi ikawe kwangu kama ulivyosema. Ikawe kwangu kama ulivyosema, based on the foundation niliyolelewa. Yaani nina foundation ndani yangu, hivi vitu sio vipya, ninajua vipo, malaika wanatokeaga watu. Kwa hiyo umekuja, milango imefungwa, umeingia ndani, umeniambia mimi nimebarikiwa kuliko watu wote. Biblia inasema Mariamu alishangaa, hii salamu ni salamu ya namna gani? Lakini akamwambia haya maneno unayosema yakawe kwangu. Kulikuwa kuna discernment, kupambanua roho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile mimba ingekuwa kwa wadada wengi wa leo, mambo mengi sana yangeweza kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi sana yangeweza kuizuia. Moja ni mdomo wako, mbili ni status. Bwana Yesu apewe sifa kwamba hey, wataniona nimebarikiwa kuliko wote, nimetokewa na malaika. My church is better than yours. Bwana Yesu asifiwe. Na pale pale unakuja mission ya Mungu inakuwa abortive kwa sababu ya domo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie sana mtakatifu. When you talk less you start knowing more. Amina. Ukianza kupunguza kuongea, ukipunguza kidogo, nenda kapime maneno yako siku nzima, najua yanaweza kufika 5,000. Sasa punguza mpaka yafike 4,900. Bwana Yesu asifiwe. Ile ile 4,900 iliyopungua, kuna kiasi hapa cha kujua kitaongezeka. Anyone who talks a lot doesn't know much. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Amina. Mtakatifu. Kwa nini nakufundisha mambo kama haya? Shetani anampiga mtu kwa tekniki. Shetani hampigi mtu kwa namna yote. Watu wengi wanauliza kwa nini adui anakuaga mtu wangu wa karibu? Kwamba nasikia labda wajomba ndo wanafanya vita na mimi, ama wakina baba mkubwa na baba mdogo, ama watu wa mtaa ambao nimetokea kuzaliwa. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alitoka sehemu inaitwa Mesopotamia. Hayo maneno anatuambia mpaka nani? Mpaka Stefano siku anapokufa kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Matendo anaeleza Ibrahim alitokea Mesopotamia. Ibrahim hivyo hivyo yakatokea hayo ambayo unayajua, lakini alimpata Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Isaka naye akapitia magumu, lakini akampata Yakobo. Sasa Yakobo akawapata wale 12. Wale 12 walipokuwa wanataka kuingia nchi ya ahadi, akatafutwa mchawi anayetokea kule kule kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akatafutwa mtu anaitwa Baalamu kwenye Hesabu sura ya 23. Baalamu alitokea wapi? Alitokea sehemu inaitwa Uru wa Wakaldayo. Ni kama Makumbusho na Mwenge distance yake. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo wanasikiana usemi. Mtu ambaye anajua unavyosema, mtu ambaye anajua wazazi wako, mtu ambaye anajua unapotokea, ndio very likely kutumika kukuvunja moyo. Amina. Kwa hiyo unaposikia Baalamu ametoka Uru wa Wakaldayo, ni sehemu ambayo ni kama Wasambaa na Wapare wanasikiana wakiongea. Utize. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema wanasikiana. Kwa hiyo huyo kuna maneno akitamka huyo anasikia. Ni kama Wachaga wa Machame na Wachaga wa Marangu wametoka sehemu moja, lakini kuna vitu kidogo vimetofautiana, na hapo ndipo adui anapopitisha pigo. Baalamu alitoka sehemu hiyo hiyo anayotoka Ibrahim. Kwa hiyo ili kuwazuia wazao wake walitafuta mtu ambaye anajua taratibu zao, na yule mfalme akaenda mbali akamwambia, nilaanie hawa watu kwa sababu wana nguvu kuliko mimi na nimesikia habari zao. Wakati wanakuja, walivyokuwa njiani yetu walifunua maji. So it's very weird. Hata hapa kwangu kuna kibaya watanifanyia. Kwa hiyo naomba utamke laana. Alipokuwa njiani Mungu akamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokataa Mungu akamwambia nenda. Ukiogope sana kipindi ambacho Mungu amekuzuia kitu, alafu uliposisitiza akakwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huruma za Mungu zina Huruma za Mungu hazidondoki dunia nzima jamani. Amina. Mercy na grace hazidondoki dunia nzima, zinadondoka kwenye appointment. Amina. Mercies of God and the grace of God hazidondoki popote kama mvua, zinadondoka kwenye appointment. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kashangaa anapambana, kwa nini Dar es Salaam milango haifunguki? Lakini appointment yake na Mungu miaka 23 mpaka 29 alitakiwa kuwa Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu alipomkusudia. Na mara nyingi sana ukiwa ni mtu ambaye umekusudiwa kwenda sehemu nyingine ama kukaa sehemu nyingine, na ukiwa sehemu nyingine, kama kuna nyumba ulihama, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni definition na ni revelation ukaipokee. Ukiwa unaota pale ulipotokeaga, pale ulipotokea, maana yake hapo ulipo sasa hizi sio unapotakiwa kuwa. Imeeleweka? Natoa mfano, ulikuwa unakaa Tabata. Tabata ndo wazazi wako walikulelea. Amina. Wazazi walikulea Tabata toka kadogo. Sasa mapambano mapambano, umejikuta Goba. Bwana Yesu asifiwe. Ulipojikuta Goba, kila ndoto unayoota unaota nyumba yenu ya Tabata. Maana yake hata pale Goba sio unapotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambayo ni sehemu ya huruma za Mungu na neema za Mungu inakutafuta uwepo kwenye chanzo. Maana labda nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Baya likitaka kunipata, naongelea mimi Yusto. Bwana Yesu asifiwe. Baya likitaka kunipata sasa hizi, sehemu ninayokuwa salama kuliko zote ni hapa. Amina. Ni hapa kwa sababu madhabahu nilitaka niweke kule. Mungu akaniambia niweke hapa, sababu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na niambia watu wakija watazunguka hivi huu mpaka huko. Kwa hiyo tunasubiria wakija tutaweka hivi. Kwa hiyo mercies of God ziko pale ambapo Mungu alikuweka. Sasa unaweza ukatoka pale Mungu alipokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka Mungu alipokuweka kwa sababu wewe ni mpambanaji, afu ukaanza pia kufanikiwa na mambo yakaenda na kakodi kakapatikana, haimaanishi upo Mungu alipotaka. Kwa hiyo kila ndoto ikija inakuja, alafu unajua nikaota kule nyumbani. Unaikumbuka nyumba yetu? Yes, yes, ulifika. Sasa pale pale ndio nikaona kwenye ule mlango wa hivi, mwenzangu anambia ndio, kwenye ule mlango ndio nikatoka. Aisee, walitokea baba wakubwa. Wakaanza kustruggle na mimi, lakini nikajikuta nimepenya. Sawa, ulipenya mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haimaanishi uko salama, bado hauko Mungu anakotaka. God is good all the times. Watakatifu, tuanze kuomba maombi kumuuliza Mungu, unataka niwe wapi na unataka niwe nafanya nini kwa hichi kipindi nilichopo? Najua kila msimu una kitu kutoka mbinguni. Ninaomba kile ambacho umekikusudia kwenye moyo wako, miaka yako unaijua, unamwambia Mungu, hii 26 ulitaka niwe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ulitaka niwe nafanya nini? Na utaona ndani yako kutokuwa na amani mpaka Mungu atakapokuplace pale anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwembe huwezi kukua popote mpaka pale ulipopandwa na ukapate rutuba. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna miti haichanui popote, ndio maana hawalimi zabibu Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka uende ile sehemu ambayo pana mazingira sahihi ya kulima lile zao, na ndipo litaota. Tende tunazipenda sana Tanzania, lakini kila mwaka tutaendelea kuziagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwaka tutaendelea kuziagiza kwa sababu ardhi yetu haiko supportive. Ardhi unayokaa iko supportive kukuza nini kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. If you are writing, your growth is climate oriented. Ukuaji wako wa kiroho. Na ndio maana kuna mtu anakwambia, ile kanisa liko moto, anaambia lakini sikilize, mimi napenda hapa nilipo, nasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Niko chini ya dokta, nasikia amani. Kwa hiyo anakaa, atasikia na atakuwa kiroho kama wewe ambaye unaomba kwenye kanisa la Fire. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukuaji wake yeye unategemea kusikia, na kusikia kwake ndo kunategemea excelling yake, na kule anapofundishwa ndipo anapo excel. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Naeleweka watakatifu? Nafundisha oneness na Mungu. Kuna watu wanatamani sana Mungu awasemeshe, lakini Mungu hamsemeshi tu mtu yoyote, anawasemesha wale ambao ameshikamana nao. Kumbuka Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamejigawa, ni Mungu mmoja amejigawa katika nafsi tatu. Dhumuni ni kumsaidia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mmoja jamani, si ndio? Lakini ukisikia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Baba hutamuona duniani hata siku moja. Amina. Na utukufu wake akishuka duniani, nguvu zake ambazo anatembea nazo akishuka duniani anaipasua sehemu anayoshuka, na humanity haiwezi kukaa sehemu aliyopo. Kwa hiyo yeye yuko mbinguni, lakini sehemu ya huruma yake inayoitwa mabubujiko ya roho wake ndio yanakaa ndani ya mwanadamu, pamoja na dhambi, pamoja na mapungufu, pamoja na second chance unazoziomba kila siku afu unaziblow up. Bwana Yesu asifiwe. Waomba second chance simple.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuomba second chance kwa Mungu ukamwambia God, I need a second chance? People of God, God is not a God of second chance. God is a God of chances. Maana second chance nyingi anakupa hivi afu unakuja huku unafanya inapaa afu unarudi umeshika kichwa. Unamwambia Mungu, naomba unisamehe, give me one more chance. I promise I will be different. Bwana Yesu asifiwe. I promise you God. Na ukishamaliza kupromise unai blow up tena, unarudi alafu unamuita God of second chances. Mungu akakusaidie hii ibada ya leo tukaalign na Mungu kwa jina la Yesu. We align with God in prayer. Nitakufungulia kwenye maandiko. Watu wa Mungu walipotishiwa waliomba kwa pamoja. Matisho yakija kwenye maisha yako, tafuta watu ambao mtampazia Mungu sauti kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakija kwenye maisha yako ambayo hayahitaji uombe peke yako, unaweza ukawaita watu wengine wakawa wanaomba ajenda zao na wewe unaomba ajenda yako, lakini yale mazingira yakawa yanatibuliwa. Bwana Yesu asifiwe. As long as there's someone praying there. Huduma yetu itakapofika kuwa ya maelfu, kila saa kutakuwa kuna mtu yuko hapa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tuna chumba maalum cha kufikiria, sio tu cha maombi. Watakatifu wanapenda sana kuomba na kuashumu Mungu kaongea. Sasa kutakuwa kuna chumba cha maombi na chumba cha kufikiria. Chumba ambacho unatakiwa ukae humo ufikirie, uje na kitu kipya, sio kutusaidia sisi, ujisaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nakaa hapa naomba, nakaa na hivi vidude vya kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui vinaitwaje wewe na mimi naviita vidude. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinisemesha nakuja naandika hizi karatasi, nakaa naandika, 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 kwa sababu kuna vitu naweza kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Akiniambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, vingine vikishatua ndani vinaweza vikakaa na binadamu ukakufanya ukasahau. Kwa hiyo every time you are praying you have to listen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomsikiliza Mungu tunazaa umoja na Mungu, lakini wengi wetu sana hatuko tayari kumsikiliza. Tuko tayari kuomba tukiashumu kwamba atajibu. Alafu mtu mvivu sana ambaye ni wa hatari ni mtu ambaye amemwekea Mungu condition, ukanijibie ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukanijibie ndotoni kwa sababu gani? Siko tayari kutulia kusikiliza. Kuna ndoto zingine zinaweza zikaja live. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya uvivu. Ni wangapi wanataka kujazwa Roho Mtakatifu ndotoni? Tumeshasikia kwamba Roho anaweza kuja ndotoni, si ndio? Kwa hiyo tunataka tulale alafu Mungu afanye kazi hivyo. Kuna ibada ya Roho Mtakatifu nilisinzia Mtakatifu. Nilisinzia nikaamka hivi nikakuta watu wametokota, watu wametweta, wengine wananena Kiebrania, wengine wananena Kiaramaiki, wengine wako chini wananena Kiarabu. Mimi niko pale nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini hukunijaza wakati niko mazingira haya? Akaniambia siwezi kushughulika wakati wewe haufanyi kitu. Kuna watu wanataka Roho Mtakatifu awajibie ndotoni kwa sababu huwezi ukaconcentrate hata nusu saa mbali na simu unamsikiliza, huwezi. God is good. Mungu anataka utulivu. Nasema Mungu anataka utulivu. Ukiwa kwenye public transport anataka utulivu. Ukiwa kwenye gari lako anataka utulivu. Ukiwa nyumbani anataka utulivu. Kuna watu mmezivuruga nyumba zenu kwa sababu tu nyinyi wenyewe hamna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umejikutaga tu kuna ugomvi ugomvi na unapenda mashindano fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unataka tu competition ionekane na wewe umo kwa sababu tu huna utulivu. Wewe ukikosa utulivu mwenzako akitulia unamuona kama anafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamkia ukatulie kwa jina la Yesu. Nenda katulie kwa jina la Yesu. Najua kuna watu hawana utulivu ndani. Kama hauna utulivu, Mtakatifu Mungu hata kujibu. Ukiwa katikati ya masumbuko haimaanishi ndo Mungu atakujibu. Nenda katulize moyo wako. Oneness with God starts with calmness in the heart. Bwana Yesu asifiwe. Oneness with the Holy Spirit starts with calmness in your spirit. God is good all the times. Mungu akakusaidie ukaanze kuwa na calmness. Ninajua kuna vitu lazima vitokee kabla huu mwezi haujaisha. Kuna vitu lazima upate, kuna madeni lazima ulipe karibuni ili usiaibike. Kuna aibu ziko karibu sana na wewe na zinahitaji ufanye haraka sana ili usije ukaaibika the next month. Lakini Mungu ananiambia nini? Ananiambia tell them to be calm. Tell them to be calm. Mwambie huyu mtu akawe na calmness ndani yake. Nasikia mawimbi yanapiga kwenye moyo wa mtu kupita kiasi. Na Mungu ananiambia wewe ulivyokosa utulivu ndivyo unavyotaka na mwenzako akose. Ndio maana kuna muda anaweza kakaa ukapita tu ukasema nini Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Unaona, yani kama haya majukumu ni ya kwangu peke yangu vile. Sasa hiyo yote ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe pole.
God is good. Kuna watu wana calmness za ndani, hata ukipiga teke la nje mama, kuna calmness. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio hali itakayoleta majibu. Watakatifu, kuna mtu akuloge akupige jini ili uadhibikiwe. Amina. Hakupigi jini ili uharibikiwe, anakuvuruga tu ukose calmness. Kwa hiyo ndani yako unapata wasiwasi. Hujawahi kuona mtu anaenda kwenye interview anasema jamani, niombeeni nikakae salama, na mwenzake asikia anasema sitaki uipate hii kazi. Pokea wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaondoka, ukifika kwenye ile interview panelist unawaona kama Boko Haram. Ukifika upo, Bwana Yesu asifiwe. Uelewi, unahisi kama watu watatoa bastola. Ukiulizwa swali una panic. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokosa pale sio pepo, umekosa calmness ndani. Na I'm speaking to someone in Jesus name. Pokea utulivu kwa jina la Yesu. Kuna watu tumeanza kuwaona kama wamekuja kwenye maisha yetu kutukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kama ameletwa kwenye maisha yangu, asingekuwepo ningekuwa mbali sana. Ulichokosa ni oneness na Mungu wako. Ulichokosa ni oneness in prayer. Na Mungu anakuita katika chumba cha siri cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasema kuna mtu anaitwa in the secret room with God. Upo, najua. Kuna mtu Mungu anakuambia come to my secret chamber. I want to talk to you. Haujui kwamba mimi pia nakuwazia mema. Mara nyingi sana ndani yako unahisi kama mimi ninakuotea nikufanye baya, lakini I am telling you the truth. I care about your time kwa sababu mimi ndo nimeweka limit. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri Mungu alikuwa anafikiria nini? Yesu amefanya kazi miaka 3. Alafu ameishi tu kwa baba na mama miaka 30. Vijana wangapi wale wako tayari kukaa kwa baba na mama mpaka miaka hiyo 30, Mungu akiwa anawaandaa tu. Kuna kipindi kinafika hapo katikati, kila ukitakiwa kurudi kwenda kuchukua kitu sahihi sehemu ambapo Mungu alikutengeneza, unasema naenda kuaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu anataka kuwatengeneza na hawajui kusudi lililo ndani yao. Mungu ndio yuko concerned na hilo kusudi kuliko wewe. Wewe ukifa, hasara sio kwako, hasara kubwa ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua hilo, hasara kubwa sana ukiondoka wewe aliyekuandaa, hasara kubwa anapata Mungu kwa sababu ameshakutengeneza. Cheo unachotakiwa kuwa nacho hakiwezi, watu wengi ambao wanatakiwa kuwa kile unachotakiwa kuwa hawawezi kuomba kama unavyoomba wewe. Sasa mpaka mtengeneze mwingine with the fear of God ulionayo, with the eloquence na intelligence ulionayo, atachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kwa hiyo kwa nini tunaamua kumkatia Mungu tamaa sasa hizi? Kwa nini tunaamua? Kwa sababu we lack vision. We lack seeing. Kama tungeona kitu ambacho Mungu anakileta mbele, tusingetamka magumu ambayo tunatamka. Tumefika hatua tunazunguka ndani ya chumba, nasema Mungu, kama malaika ndio wako hivi, watoke. Bwana Yesu asifiwe. Watoke. Malaika wapo na kula humu humu ndani. Nalala nimefunga, wananiletea vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Nalala naomba, nikiamka wamenilisha. Nimefunga mdomo wakati nimelala, nimeamka wamepitisha kwenye koo. Bwana Yesu asifiwe. Nazisikia hizo sauti ada. God is good. Uzuri wa kuomba ndio huo. God is good. Una amani na Injili? Nasema una amani na Injili. Watakatifu, ninazungumzia umoja. Naomba ufungue Biblia pamoja na mimi. Matendo sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55 imeandikwa.
Asifiwe. God is good. Mungu amejionyesha kupitia Stefano, ama amejifunua, maana aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni mtumishi wa Mungu Luka. Amina. Kwa hiyo Luka anaelezea wakati wa kufa kwa Stefano. Stefano alipokufa kuna kitu kilitokea, Mungu akajidhihirisha kwamba hayuko, Mungu haoperate katika umoja, anaoperate katika utatu. Amina. Umenielewa mtakatifu hapo? Ninapolisoma andiko, napowachambua kidogo kidogo, na wewe ukapate kuwaona, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu ni nafsi ya kwanza ya Mungu. Amina. Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu, nafsi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, nafsi ya tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika andiko hili alijidhihirisha ndani ya Stefano.
Lakini Mungu Baba na Mwana walionekana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Stefano akasema namuona Mungu kwenye kiti cha enzi na kuume kwake namuona Yesu. Waisraeli wakapiga kelele, wakamshambulia, wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unajifunza kupitia andiko hili? The Holy Trinity. Bwana Yesu asifiwe. Utatu wa Mungu wakati wa mtu kupigwa mawe. Utatu wa mtu wa Mungu wakati mwanadamu ameletewa mashtaka yasiyo kweli. Utatu wa Mungu wakati watu wamekusingizia na wanataka wakuangamize. Utakapoenda kuisoma hii sura yote utaona kitu. Mungu amejidhihirisha na Trinity yake wakati mtu anakufa. Kuna watu wengi wanapitia kipindi kigumu, lakini wanapopita wanadhani wako peke yao. Na Mungu anakufundisha nini hapa? Wakati hata wakufa yupo na Trinity yake na wewe. Stefano akijaa Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu alikuwa naye na Mungu Baba yuko mbinguni anamwangalia, na walikuwa wamefungua mbingu kwa sababu gani? Wanamsikiliza. Utakachosema Stefano ndicho kitakachotokea. Kumbuka mwenzake na Stefano anaita Filipo aliweza kupotea. Maana yake Stefano hapa alikuwa anaweza kufanya any miracle akapotea, lakini Mungu alikuwa anasikiliza yeye anasema nini. Stefano never said anything. Bwana Yesu asifiwe. Na alichokisema tu ni kwamba najikabidhi mikononi mwako. God is good. Najikabidhi mikononi mwako. Basi Mungu akampokea na huduma yake ikaishia hapo. Kuna watu wengi sana wanakata tamaa wakati mmejaa Roho Mtakatifu. Mungu yuko mbinguni na Yesu anakuambia tell me what you want me to do. Bwana Yesu asifiwe. Niambie unachotaka nifanye. Wakati kama huu ndio wakati ambao nitafanya chochote ili kuudhihirisha utatu wangu kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati kama huu Mungu anataka adhihirishe nafsi zake zote tatu. Ni mbaya sana kama ukifa hauja unveil baadhi ya gift Mungu alizokupa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa nilipo kuna gift nyingi nimeziona zina manifest kwenye maisha yangu, lakini bado namuuliza Mungu kama kuna gift umeizika ndani yangu ambayo sijui, ifunue niione. Ifunue nisifike kufa nikaingia kaburini na baadhi fulani ya gift. Afu kibaya ni kwamba ukishavuka kwenye mwili unaanza kuelewa mambo yote. Kwa hiyo unaangalia mwili wako unaona kuna gift umeiacha humo ndani na haukuitumia. Labda naweza kuandika vitabu, naombea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia kama kuna vitabu ndani yangu naomba uvitoe. Kama kuna kitu fulani naomba uvitoe. Watakatifu, it is time to work with gifts. Bwana Yesu asifiwe. It is time to work with talents. Kuna mataifa yameona watu wote kwenye taifa wameelimika in their 1 billion, wakasema katika taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa nikafundisha nikasema Indonesia imeanzisha zoo kubwa kuliko zote duniani ya ndege tu. Kwa hiyo ukitaka kuona ndege yote ambayo hujai kumuona dunia nzima yuko Indonesia. Watu wameanzisha hiyo zoo kubwa sana na dunia nzima watu wanatoka kwenda kutembelea pale. Kwa hiyo mnyama ndege yoyote ambayo hujai kumuona wameanzisha zoo, that is a source of income. Ni mtu alikaa akafikiria. Wizara ya Mambo ya Maliasili na Utalii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakaa wakawa creative, wakaimagine things na wakavileta katika uhalisia, wakaviishi. Mtakatifu, nataka nikwambie, ufahamu wako ukianza kukoma, utaanza kumdai Mungu mauti. Utaanza kumdai Mungu mauti. Ufahamu wako ukifika mwisho. Na kwa nini unakatishwa sana tamaa? Ni kwa sababu ufahamu wako una nguvu. Na shetani anajua kabisa kwa kuwa ufahamu wake una nguvu, nikimkatisha tamaa anaacha kufikiria. Kwa hiyo kuna watu wanaendelea kudeteriorate kidogo kidogo kila siku kwa sababu ufahamu wao sasa hizi unawaza tulikitoka hili litakuja lipi? Akitoka adui huyu atakuja adui gani? Maana imekuwa na deal na adui na adui na adui kila siku ya maisha yangu. Kwa hiyo ufahamu unazidi kudeteriorate. Ninaomba ukawe one with God in Jesus name. Nafsi yako, roho yako, mwili wako ukawe mmoja na Mungu kwa jina la Yesu. Ukamwone kama Stefano alivyomuona. Mawe yaliyotajwa hapa yaliyopigwa Stefano yalikuwa yanaashiria vitu vitatu: uovu wa kutupiwa, mashtaka na kila uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Stefano walimtoa kwenye nyumba ya ibada kwa sababu mioyo yao ilikuwa inahukumiwa, wakashindwa kumuulia ibadani. Alipowatoa nje ya ibada, nenda kasome sura ya 6 na ya 7, aliwauliza maswali. Biblia inasema wakachomwa mioyo yao. Akawauliza, nyinyi ni yupi katika manabii ambaye hamjamuudhi? Maana toka Ibrahimu mlimkataa, na Torati Musa alipewa na Mungu kupitia malaika, bado mkampinga. Na huyo huyo Musa akasema kuna nabii atakuja, msikilizeni yeye, mkampinga. Ndio huyu Yesu mmemuua, na leo mimi najua mnachoenda kufanya, lakini hii sio kawaida yenu, ni kawaida ilitoka toka kwa baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatafuti sababu ya kukupinga, ni kwa sababu hicho kitu kiko ndani yao. Mpinga Kristo yupogo tu.
Amina, mpinga Kristo yupo. Na ukitaka ujue kwamba Mungu yuko serious na mpinga Kristo na nabii wa uongo kuliko kitu chochote, wao wataanza kuingia jehanamu kabla ya shetani, kama uko hujui. Mpinga Kristo na nabii wa uongo ndio watakuwa wa kwanza kuingia kwenye moto wa jehanamu kabla ya shetani. Jehanamu saizi iko tupu. Bwana Yesu asifiwe. Labda jaziba zako ukiwa kwenye maombi unasema nachukua mapepo na yatia jehanamu, hayaendi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Jehanamu saizi ni nyeupe. Watakatifu, mmenielewa? Nasema hivi, jehanamu ipo tupu na ni kubwa kuliko dunia, maana hata dunia na yenyewe itatupwa jehanamu. Ila kuzimu ndio anapokaa shetani na watenda dhambi, maana kuzimu ipo chini ya dunia. Kwa kuzimu na shetani na dunia wote watatupwa jehanamu. Jehanamu haiko duniani, yenye iko nje, ndio atakapotupwa nani? Shetani na wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo labda jaziba za kwenye maombi unaweza ukasema na watupa, na watupa, na watupa. Kuna miji miwili ambayo haijakaliwa, ni Yerusalemu mpya ambayo Mungu ameijenga, atakayokaa na mimi na wewe na watakatifu wengine mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe ningesema amina. Nasema Yerusalemu mpya haina mtu saizi na jehanamu haina mtu, isipokuwa watakatifu ndugu zetu wanaoondoka wanakwenda paradiso na waovu wanaenda kuzimu. God is good. Injili inaeleweka? Amina. Unanielewa mtakatifu? Yesu, ukiwa kwenye maombi unakuwa unaelewa. Unajua ukiomba alafu usipokuwa na maarifa fulani sahihi unaweza ukayatawanya maombi yako. Mfano, hauna mandate ya kumwangamiza shetani leo, kumwangamiza kabisa akapotea kabisa. Kwa kuna jazba ile katika maombi unasema namwangamiza kabisa Lucifer. Sasa hilo kombora linakuwa kweli ni kubwa, Bwana Yesu asifiwe, lakini ukubwa wake unazidiwa na ukubwa wa uhalisia. Kwa hiyo kweli litapiga lakini litapea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hizi tuna seize operation zake, tuna seize kazi zake, na kwa kuwa umepewa kumtandika, kuna makombora ukipiga yanampata, yanamtandika na unamdisorganize. Bwana Yesu asifiwe. Unamdisorganize, lakini to destroy him completely, that is a work of God after the rapture. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ana mtu ambaye atakuja na sura yake na image yake ambaye ataleta amani duniani miaka mitatu, inaitwa Pseudo Peace, amani ya uongo kwa miaka mitatu. Afu baada ya miaka mitatu atasababisha vita duniani, anaitwa mpinga Kristo. Kama Yesu ambaye ana kosa, kuna mpinga Kristo wa kumpinga kazi zake njema. Hata wewe kwenye maisha yako kuna mtu atakupinga, na sababu ya kukupinga sio kwa kuwa kuna sababu ama kuna baya umefanya, na ukiwa committed kumjibu huyo mtu hupigi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa committed pia kuomba kwa ajili ya huyo mtu kiroho hupigi hatua. Yesu kule mbinguni hamwombei mpinga Kristo azidi kudidimia. Yesu mbinguni, Biblia inasema anawaombea watakatifu kuume kwa Mungu. You can imagine Jesus is praying even today. Yesu mpaka saizi anaomba kwa ajili ya watakatifu, ingawa yuko ndani ya mbingu. Asiomba kule ni Mungu Baba. Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Yesu anaomba pembeni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine how sweet that is. When someone who is powerful prays for you, your things succeed. Sio, unajua hilo. Mtu akijicommit kweli, mtu ambaye amekuzidi nguvu. Ndio maana anabembeleza sana, ambia Baba niombee hata kidogo, hata kidogo nitaje tu kwenye maombi yako. Lazima yale maneno yatakupata. Kwa hiyo sasa Supreme Commander anaombea humanity. Na kuna watu kabisa anasema hata ungepita wapi, wewe wa kwangu tu, nitakupata popote na nitakuvuta ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ungepiga chenga vipi, hata ungepiga chenga namna gani, atakupata na utarudi kwake, kwa sababu yupo kuume kwa Mungu. Biblia inasema kwa mfano wa Melkizedeki anatuombea. Sasa kuna watu Roho Mtakatifu ananiambia maombi yako umededicate sana kuomba, lakini umezidi kujiami, it is time to excel. Wewe upo bado kwenye kujiami, unawapangua. Bwana nawapiga, nawapangua, nawakata, nawasambaratisha, wakae chini, washuke katika magoti. Kuna neno Mungu amenipa leo na naomba ninapolitamka wa kwanza kuliandika likawe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wiki chache zilizopita aliniambia a city set on a hill cannot be hidden. Wakati naomba hapa nikasikia dhiraa 1000, 1000 cubits. Bwana Yesu asifiwe. Zimepimwa tena 1000 cubits. Kuna watu wanatakiwa kuzama zaidi kwa Mungu. I prophesy 1000 cubits in Jesus name. Zikipimwa hizo dhiraa, ukipiga hatua unazidi kuzama kwa Mungu. Zikipigwa tena unazidi kuzama. Ukazame sana kwa Mungu, ukapotee kwenye uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Ukiwa kwenye maombi ya kujitenga, ni nini kinatokea? Adui anapiga mabomu huku, anapiga huku, kumbe wewe upo uweponi. Kuna kipindi anakwambia zima simu, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, usiwasiliane, omba. Kumbe amekuweka katika mwamba, ndio kipindi anakuongeza, anakunoa. Ukitoka huko umekuwa mkali. Ninaomba Mungu akakunoe kwa jina la Yesu.
Ninaomba akanoe midomo yako kwa jina la Yesu, akanoe tabia yako. Watu hawajajua, lakini kumbe hizo 1000 cubics zimeshaanza kupimwa. Hichi kipindi unashangaa una nguvu ya maombi, hichi kipindi umeshangaa una nguvu tu ya kujitoa, umerudiwa na tamaa ya ibada, hata hujui kwa ajili gani, lakini kwa sababu dhiraa 1000 zimeshapimwa. Ninaongea kwa jina la Yesu, tunaingia kwenye kipindi cha 1000 cubics. Wakati unaomba mwenyewe utajua saizi maji yako magotini, saizi yamefika kiunoni, saizi yamefika shingoni, sasa hizi nimefunikwa. Roho Mtakatifu atatembea hapa kupita kawaida, lakini kutembea kwake ni kwa sababu anatafuta oneness. Watakatifu akishajaa anatafuta umoja, lakini ukianza kutawanyika we mwenyewe ndio unamwacha Mungu Baba huku, Mwana huku, Roho Mtakatifu pembeni kidogo, na anarudi kidogo kidogo at the mercies of where you are. Kwa hiyo hiyo haitoshi. God is good. Hii injili inaeleweka? Inaeleweka injili? Naomba Roho Mtakatifu akakuepushe na kila baya kwa jina la Yesu. Naomba kila baya lililokusudiwa kwenye maisha yako likawe ushuhuda wa miaka 5 10 mbele katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu za Mungu ulizonazo leo zikazidi mara 7 miaka 3 mbele katika jina la Yesu Kristo. 1000 cubics in Jesus name. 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 Vyovyote ambavyo vinakuzuia vikashindwe kwa jina la Yesu. Ukirudi nyumbani, nenda katafute upatanisho, nenda katafute reconciliation, katafute kutulia tena. Wakati naongea ukiwa unanena, utamwona Mungu kwa namna ya tofauti. Speaking tongues now, mwambie Yesu, 1000 cubics, 1000 cubics. Mungu ukapime tena kwa jina lako, ukapime tena kwa uwezo wako, mafuta yako matakatifu yakanisaidie. Dhiraa 1000. Korea masaka rabosha karabosika. Mungu uliye hai na kuita mahali hapa. Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3. Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3.
Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3 inasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akalivusha maji yale, maji yakavika mpaka viweko vya miguu.
Rama shekarama rika mandorobo. Bwana Yesu ameniambia nikwambie, umoja na yeye ndio utakao kufanya ufike pale alipokusudia, sio kunungunika wala sio kitu chochote. Akatokea mtu mysteriously katika ulimwengu wa roho, akamfuata nabii Ezekiel, ana uzi wa kupima. Sasa ule uzi akafunga sehemu, alafu akaanza kupima. Kwa wale mnaojua ujenzi, akapima dhiraa 1000, 1000 cubics, wakaenda mbele. Walipoenda mbele, Ezekiel akawa hawezi kuvuka, akamshika mkono akamvusha, maji akafika kwenye vifundo vya miguu. Hayo maji ni Roho Mtakatifu. Maana yake alikuwa anamwalaini yule Ezekiel nabii pamoja na Roho Mtakatifu, anamfungamanisha yule nabii na kusudi la Mungu. Watakatifu, kusudi haliwezi kutimizwa mwilini, kusudi lako lazima utalitimiza rohoni. Kusudi lako ni kitu cha kiroho ambacho kimewekwa mwilini, na ndio maana unakifanya ukiwa umevaa mwili duniani. I speak 1000 cubics in Jesus name. Kuna watu dhiraa 1000 zikipimwa leo hii, wengine watapiga hatua mpaka kwenye viwiko, wengine mpaka kwenye magoti, lakini kumbe kuna mwingine katikati yetu zimeshafika kwenye mabega. Mungu anasubiri kumfunika kabisa upotelee huko. Kuna watu kuanzia asubuhi mpaka jioni ujinga hawezi kuwaza, vitu vibaya viwezi kupita kwenye ufahamu wake. Sababu inayomfanya vile ni kwa sababu zimepimwa dhiraa 1000 na ufahamu wake umefichwa ndani ya maji ya Roho Mtakatifu. Ufahamu wake umefichwa ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kila anapotembea utajaribu kumchokonoa, lakini Mungu anazidi kumficha kila siku, na anasubiria few dots zipotee huku rohoni, zipotelee kabisa huko ndani, amtangaze kwa jina la Yesu. Mungu alikuwa ananifundisha kitu cha ajabu na mimi nitakushirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana ni mashuhuri, wakifa ndo wanazidi kuwa mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wenye sifa kubwa mpaka akifa ndio anazidi kuwa great, ndio mnazidi kumsikia. Kwa hiyo alichoniambia, akaniambia the price of greatness. Na mimi nakwambia kama ni kikubwa kwako kiache, lakini kama utakielewa kipokee. Gharama ya kuwa mtu mkuu ni kifo.
Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kufikia malengo makubwa ni kifo. Sasa kama hauna maarifa sahihi, shetani atakuua, umeshashuka kuzimu, lakini jina lako litabaki kubwa duniani. Kuna watu walikuwa wanakompiti hapa Tanzania 2012, mmoja akafa. Alipokufa amekumbukwa sana, aliyebaki amezimika kabisa, kwa sababu hajajua price ya kuwa great, he must die to something. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka ndani yako kuna vitu vikifa ndio utainuka, utakuwa great, lakini ndani umejaa competition. Hata ukitembelea sehemu, hata ukifanya hivi, ndani yako umejaa mashindano, unawaangalia sana waliokutangulia, bado you are not dead to self. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akanifundisha akaniambia, ukitaka ufike lengo fulani, kuna vitu ndani yako lazima vife. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hamu ndani yako lazima zife, kuna tamaa, kuna mashindano lazima yafe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisha kufa ndio Mungu atakufanya kuwa great. God is good. Go and learn to die in prayer. Huwezi kufa kwenye maombi ya dakika 10, mtu wa Mungu. Huwezi, tamaa haiwezi kufa ndani ya maombi ya dakika 5. Maisha yako kuna vitu vinatakiwa kufa, kuna maongezi yanatakiwa kufa. Usifikiri Mungu ameidesign ndoa iwe kama ilivyo leo. Hii design ya ndoa ya leo ni sisi tumedesign. Ndoa aliyoidesign Mungu, kuna maandiko alimtumia Paulo ambaye hajawahi kuoa, akaonyesha how sweet marriage should be. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you are supposed to die in competition. Bwana Yesu apewe sifa. Competition zife ndani yako. You are so competent, yani unashindana sana na mwenzako kana kwamba wote wawili ni wanaume. Then things cannot work that way. Bwana Yesu asifiwe. You are not dead to yourself. You are not dead to your carnal interpretations. You are not dead to many things. Ndio maana umeokoka, unaomba, lakini unaota na hauelewi ndoto. Huwezi ukaelewa ndoto kama uko mwilini. Ndoto zinaelewa ukitapu kule kule ilipotokea ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ukiota, siri ya kuielewa ndoto ni kurudisha kichwa kule kule. Sasa sio kuirudisha usingizi, ambia eti Mungu nimetoka kuota, naomba nilale tena. Kwa hiyo unapindua kichwa huku ulipopaloanisha mate, ulipopaloanisha na jasho, unapeleka kichwa miguuni ambako bado pana baridi, alafu unasema Bwana nipe tafsiri. Wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupata tafsiri. No, you are supposed to tap there. Urudi kule tena katika ulimwengu wa roho, kama Mungu alivyoleta ile siri, atarudisha tena tafsiri. Rabashaka ramani robosika. Umenielewa mtakatifu? Kuna watu hawawezi wakajibiwa na Mungu kwa sababu wanatafuta sana kujua vitu vya kimwili juu ya yule ambaye anawakutanisha na Mungu. Kila siku umekaa kufukunyua mambo, kufukunyua mambo, kufukunyua. Neno husomi, koma. Bwana Yesu asifiwe. Neno husomi, maombi uombi, unataka uexcel kiroho kwa kutia huruma. Huwezi ukafanikiwa kiroho kwa kutia huruma, labda ujaribu uganga. Bwana Yesu asifiwe. Waganga ukienda kwao unaweza ukatengeneza nao mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwambia niague, nikipona nitakulipa. Na mganga anakutumia jini ili ukikuagua upone robo tatu, ili ukikataa anakuvuruga, linakurudia, unarudi. Lakini kwa Mungu hakuko hivyo. Mtafute Mungu, acha kutafuta maneno kwa jina la Yesu. Mtafute Mungu, acha kutafuta vigenge vigenge kwa jina la Yesu. Una muda mwingi sana wa kuomba, lakini unautumia vibaya. Mungu akakusaidia ukatumia muda kuomba. Dhiraa elfu zimepimwa, lakini kuna wengine watatumia dhiraa elfu kurudi nyuma, ndicho nachosikia. Alafu kuna wengine watatumia dhiraa elfu kusonga mbele. Watu wengi sana ambao hawajakuona muda mrefu watakapokuona wataambia hujui nilikuwa napitia nini. Nafurahi hata kukuona tu, najua majibu yangu unayo. Mimi nakufuatilia, nasikia umeokoka. Hebu naomba kwanza uombe. Ukimshika mkono analia. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Mungu ananiambia hichi kitu na utakiconfirm siku chache za mbele. Kuna watu wako hapa ndani alafu wanaumia sana na wanaona wivu sana juu ya marafiki zao fulani jinsi walivyofanikiwa, lakini wale marafiki sasa hizi wanauliza, hivi fulani yuko wapi? Hivi fulani ana hali gani? Wao wamepigwa kuliko unavyodhani. Kama hujui, shetani anampiga tajiri ndani ya utajiri mule, na maskini anapigiwa huko kwenye umaskini, anamtamani tajiri yule, anasema mwenzangu, uwezi amini, tumesoma wote, naendesha Spacio, jamaa anaendesha VX V8. Kapita hivi, lipita VX nusu niingie mtaroni. Hujui mule ndani, hujui mule ndani anapitia nini. Ndicho Mungu anachoniambia. 2 years, 4 years from now mtakutana ofisini, atakwambia mwenzako mkono mpaka ulipinda hivi. Walinipiga isivyo kawaida. Mwambia aise, ndio hichi kipindi mwaka gani? Mwambia 2022 23 hapo nilikuwa nakufa. Jicho hili kiini kilikuwa kimebadilika. Unakumbuka ndio muda ule uliokuwa unamuonea wivu. Mtakatifu, don't let Satan rush you.
Don't let Satan rush you. Kuna watu wako hapa wanakuwa rushed na thoughts za ibilisi. Nasikia kabisa Mungu ananiambia shetani ndo anakuharakisha. Kuna kapicha, kuna kagrupu ka send off umeingizwa pa, afu ukaenda ulivyokuwa na kelele ukaanza kuview profile, ukamwona mwenzako alivyopendeza, sema nilisikia kaolewa na Doni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kamkamata na pesa. Sasa sijui nitakuwa mgeni wa nani. Katika haya majumba kuna moja la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unajipresha we mwenyewe, tulia na Mungu. Huwezi kuwa one with God with such assumptions. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Umepita kwenye grupu na kuona, unapita kwenye grupu una view profile, una view profile, umemwona ameegemea hivi gari lina namba za GP Gauteng Province, maana yake Johannesburg. Hajabadilisha zile namba kukutingisha wewe, na gari si lake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hizi ndani yako una pressure, maombi yako yameacha kuwa maombi ya alignness, umeingia kwenye maombi ya rush. Prayers of rush cannot be answered. Bwana Yesu asifiwe. Prayers of rush, ni wangapi wana uhitaji zaidi yako? Lakini angalia mambo wanayoomba. Wengine wanaombea ibada, wengine wanaombea mtumishi, wengine wanaombea Tanzania, wengine wanaomba vitu vya maana, lakini kila siku it is always about you. Mungu ninaachilia, Mungu ninafungua, Mungu ninapiga. Na mtumishi akikwambia hivi basi unasema yule aliyekamata. Mimi nimeacha kukwambia kwa jina la Yesu. Ninachokwambia saizi, anza alignment na Mungu kwa jina la Yesu. Anza kuambatana na Mungu kwa jina la Yesu. Nenda kaisikilize sauti ya Mungu wewe unayeota kale kajumba mliko ama, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea unakakumbuka nyumba ya babako Mabibo, mmesha kavunja, lakini uishi kukaota. Maana yake hata hapo ulipo, that is not the place. There is a place of origin of heaven. Mbingu zimekudesign sasa hizi zinasema atakuwa Bunju. Mbingu zimedesign zinasema sasa hizi atakuwa karibu kule Bahari Beach, kule ndiko alikojenga. Lakini unapita unasema hapa sipawezi. Hujui installment wewe, lakini ni kwa sababu you don't have faith. Na watu ambao hawajaokoka ndio wana faith, na wao wameact na vitu vyao vimetokea. Sasa unasali kanisa kama hili alafu bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ukahame huko chini. Nasema Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Watakatifu, miaka ya nyuma kuna kitu kilikuwa kinaitwa ushemasi wa kanda. Ushemasi wa kanda. Nimepatia ushemasi huu wa kanda, tunatembelea jumba kwa jumba. Bwana Yesu asifiwe, jumba kwa jumba. Wapendwa wa zamani walikuwa at least wana hiyo confidence. Leo tukisema tutembelee nyumba kwa nyumba, kuna watu watatuweka juu ya ndoo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi with all sincerity, Mungu anataka kuhamishe viwango kwa jina la Yesu. Lakini Mungu hawezi kukuhamisha viwango mpaka mtakapokuwa wamoja na yeye, kwa sababu anajua kuna watu kuhamisha viwango ni kuhamisha kwenye ibada. Nakwambia ukweli. Sio kama Mungu hawezi kutoa hela. Watakatifu, Mungu akitaka hela itoke, nataka nikwambie ni vitu vya ajabu sana. Mimi naendelea kupata shuhuda jinsi tulivyoijenga Yada. Ni Mungu alikuwa amefungua mfuko mbinguni anaitia hela. Anatia kabisa hela mpaka unaona kabisa. Nawaambia ukweli, kuna siku tulikuwa tuna bili ya 1,900,000 hapa asubuhi, usiku tunatakiwa tuwaseto mafundi 1,900,000 asubuhi, tulikuwa tuna mifuko mitupu. Pesa Mungu alikuwa anaifanya hivi. Ikifika muda mafundi wanataka kuondoka, I am telling you the truth, 1,900,000 iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliyekuwa anafanya vile, usifikiri mapepo yalikuwa yajaona, yalikuwepo pale pale. Alikuwa ameweka zuio, anasema nimemzingira pande zote. Kama alituzingira kipindi kile, akakuzingire leo pande zote kwa jina la Yesu. Nasema akuzingire pande zote kwa jina la Yesu. Akitaka kuanza kumimina, akitaka kuanza kushangaza, akafanye hivyo kupita kawaida kwa jina la Yesu. People of God, I am speaking. Ninamuona mtu katikati yetu, nawaona watu ambao watainuliwa in 12 months, watakuwa wamepiga hatua za miaka 10. Ikawe wewe, ikawe mimi, kwa jina la Yesu. Ninaomba hatua, achievement za miaka 10 zikanifuate, zikakufuate kwa jina la Yesu. Now you are paying a price, na Mungu anataka calmness. Now you are paying a price mpaka unaumwa jino ambalo lilikuwa haliumi. Now you are paying a price mpaka umeanza kupata homa ambazo ulikuwa hupati. Kwenye chumba wanaingia watu wana manyoya kwenye mikono, wanakukimbiza. Kila aina ya ndoto inayofanana na sinema unaota, lakini Mungu ananiambia wanachoshindana nacho sio miaka yote, wanashindana na mwaka mmoja ambao umebeba miaka 10. Karabashata mandorobosika horimandarabashika katika jina la Yesu Kristo. Rika mandorobosata kayandorobosika mandorobosaya katika jina la Yesu Kristo. 10 years in 1 year, 10 years in 1 year, 10 years in 1 year, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba huo mwaka wa miaka, ninaomba huo mwaka wa miaka katika jina la Yesu Kristo. Viti viwake moto vyote, viti viwake moto vyote
Katika jina la Yesu Kristo, viti vyenu viwake moto, ulipokaa pawake moto, katika jina la Yesu.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Sitaacha kukirudia kitu ambacho Mungu anakisema kwa hasira ndani yangu. Ninasikia kuna mtu anazuiwa na muda wake umefika. Wakati najiandaa kwenye ibada, sio kawaida kuona vitu kiasi hichi, na Mungu ananiambia sema ibadani. Korimandaramasika ramakoriandarabakuria rika mando robosaya. Nilikuwa nimelala hapo ndani nikamuona anahesabu milioni 78 anampa mama yake, alafu mama yake anamwambia umetanguliza 11 na tunayoitaka ni 100. Kwa hiyo kuna hela wamepata na wanamalizia ujenzi wao, huyo mtu na mama yake. Rika sanda rabakuria sika mando robosaya korisiki andorobokoria mandorobokuria. Ninasikia moto unashuka juu ya huyo mtu na mama yake, huyo mtu na nuru yake, huyo mtu na familia yake, huyo mtu na ukiwa kwenye ujenzi wao.
Kuna ukiwa kwenye ujenzi sehemu, ndicho Mungu anachoniambia, na ananiambia yale maono uliyoyaona usiyaseme kwake peke yake, yaseme kwa wote, kwa sababu wakati umewadia. Kuna ujenzi wa watu hapo hapa, huo ujenzi una ukiwa, huo ujenzi una ukiwa.
Kuna basinda la bakuria sika. Kuna mtu yuko hapa amezulumiwa sehemu yake, alishaijenga ikafika mbali, alishajua ni ya kwake. Kiramando robokoria. Roho Mtakatifu ananiambia leo ni siku ya kuondoa ukiwa kwenye lile eneo. Rikando rimanda rabasika karimando robosika. Kuna watu mahali hapa wanajenga na ujenzi wao na ukiwa. Wakati naongea nasikia ukiwa umeondoka kwenye lile jengo, na yule ambaye familia ilikuwa itegemei atamalizia huo ujenzi, ndiye Mungu anayeniambia
ataleta, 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 ataleta hiyo familia pamoja, ataleta hao watu pamoja. Rika rama zinda rama suya korisika, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 10 years in 1 year. 10 years in 1 year. Umelia, umetamani sana Mungu akuchukue, ukasema Mungu ni bora unichukue kulikoni haya ninayopitia, lakini ananiambia ule mwaka, majira ya ule mwaka ndio yameanza, na ule mwaka unataka dedication isivyokuwa kawaida. Ule mwaka rika nama nama yandarabasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba mafuta haya matakatifu ya ujenzi, mafuta haya matakatifu ya kukaa na Mungu vizuri wakati wa fedha nyingi,
yakashuke juu yetu, yakashuke juu yako. Ninaita nguvu za Roho Mtakatifu zisizokuwa za kawaida. Koriandarabasika, koriandarabashakarabasika, koriandarabakoriasata, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, umoja, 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 katika jina la Yesu.
Walipokuwa wote wameketi mahali pamoja, kukawatokea ndimi mbinguni zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Nimeandika mpaka kwenye notebook yangu, I saw this man, I saw this woman holding 78 million, na wakawa wanazishare, na anamwambia mama, tutajenga tena, usijali, nitasimamia kila kitu, tutasimama pamoja. Kuna kuinuka tena. Wewe uliyeinamishwa, natamka kuna kuinuka tena. Wewe uliyeshambuliwa mpaka ukajiuliza, Mungu nilikutenda dhambi gani mpaka napigwa kiasi hichi? Mungu ananiambia sio dhambi uliyotenda, ni wema ambao upo ndani yako ndio unashambuliwa, ili uondoke na uchungu huku mwisho usiwe na amani. Lakini Mungu ananiambia kwamba wewe amekuchagua, na kadiri ambavyo anapitisha vitu vikubwa kwako, atakutukuza, atakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Rika raba seterebosika, rika shanda raba seterebosika,
riko shakarabasika, riko shakarabosika, riko shandarabosaka, rika mandorobosaka. Mafuta yashuke juu ya utosi wako, mafuta yashuke juu ya moyo wako, mafuta ya Mungu yashuke juu ya hilo tumbo.
Yes. Kwa nini ucheleweshwe wewe kiasi hichi? Kwa nini upigwe vita wewe kiasi hichi? Kwa nini uvunjwe wewe? Kwa nini uteseke wewe? Kwa nini ajali zikupate wewe? Kwa nini kila siku haya mambo yatokee kwako? Rakoria sandarabakoria. Mtakatifu Sara aliyemzaa Isaka, haikuwa kawaida uzazi wake. Alikuwa azai mtoto, alikuwa anazaa sadaka. Kuna wamama mpo hapa mmezaa sadaka. Kuna wadada mpo hapa mnatakiwa
Za sadaka, watoto mnaokwenda kuwazaa ni sadaka, watoto mliowazaa ni sadaka. Risandarabasika, kama kuna sadaka iko ndani ya tumbo lako ambayo unatakiwa uizae, ama umeshazaa sadaka, kuna mapito utapitia, lakini bado Mungu atakutumia, bado Mungu atakusaidia, bado Mungu atakupigania. Korabashata.
Yes, wale waliozaa sadaka, nguvu za Mungu zije kwenye matumbo yenu. Nguvu za Mungu zije kwenye matumbo yenu, alafu zisambae kwenye zile sadaka. Na wale ambao mnatakiwa kuzaa sadaka, ninatuma nguvu za Mungu za hii madhabahu zishuke kwenye tumbo lako isivyo kawaida. Nguvu za Mungu zinapoingia kwenye tumbo, ukasikie maombi, ukaanze